Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya mpango maalumu ukiwa ni msimu wa 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mpango mpya wa kuwasaka wamiliki wa nchi ulikuwa ndio unaanza. Na sasa Bwana Matayo Mulumbi alikuwa anawaelezea wenzake namna gani alikuwa anamjua Bwana Adolf Nzarana na ni namna gani ambavyo Soraya alisema kwamba Adolf alikuwa bado mzima wakati wote walikuwa anajua kwamba huyu mtu alishafariki dunia miaka mingi iliyopita. Kilichoendelea kiko hapa katika sehemu hii ya tatu ya msimu huu wa 6, ambao ni msimu wa mwisho kabisa katika simulizi yetu murwa kabisa ya mpango maalum. Adolf ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana hasa kwa kupenda kwake michezo. Alikuwa anasaidia sana vilabu mbalimbali vya michezo hapa nchini, na hivyo jina lake likatajwa sana katika michezo. Na sio michezo, hata mziki pia alikuwa anawasaidia sana wanamuziki, na alikuwa anapelekea kuimbwa sana katika nyimbo zao hao wanamuziki. Adolf alikuwa ni mmoja kati waliofariki katika shambulio la kigaidi la Septemba 11 ambalo hilo lilifanyika kwenye majengo pacha ya kituo cha kimataifa cha biashara nchini Marekani. Maiti yake ilirejeshwa Tanzania na kuzikwa hapa nchini. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa wakati ule, na karibia viongozi wote wa serikali walihudhuria pia msiba huo. Adolf alizikwa kwenye makaburi ya Mtingema, na kwa ufupi hivyo ndivyo ambavyo anaweza kuelezea kuhusu Adolf Nzarana. Alimaliza kuzungumza pale Bwana Matayo. Lakini sasa wakati wote tunaamini kwamba Adolf Nzarana amekwisha fariki miaka mingi iliyopita. Soraya amekuja tena kuibua jambo jipya kwamba eti Adolf yuko hai. Hii inachanganya kidogo kusema kweli. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Matayo, utanisamehe sana kwa swali hili ambalo nakuuliza. Hivi ni kweli unamwamini sana huyo Soraya kwa hiki ambacho amekwambia? Ruby aliuliza vile swali. Namwamini ndio Soraya, na hawezi kabisa kunidanganya kwa kitu chochote kile. Isitoshe asingeweza kabisa kuniambia uongo wakati akijua hana muda mrefu wa kuishi. Sasa kama Adolf yuko hai atakuwa wapi? Yuko hapa nchini ama yuko wapi? Na Soraya alikuwa anajua vipi mambo haya yote pia? Genevieve aliuliza vile swali. Soraya kama nilivyoambia tu kwamba ni mhalifu wa kimataifa. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba ako na taarifa nyingi tu za mitandao mbalimbali ya kihalifu sehemu mbalimbali duniani. Hii ni mitandao ya kihalifu huwa inashirikiana katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo sio ajabu kabisa kwa Soraya kuyafahamu mambo ambayo wanafanywa na kikundi fulani cha wahalifu hapa nchini, ambao hao ndio wanajiita wamiliki wa nchi. Lakini sasa Matayo, nafikiri kwamba hao watu tunaokwenda kuwakabili kitakuwa ni kikundi cha wahalifu kama ilivyokuwa kwa kina Soraya, na ndio maana akaweza kupata taarifa zao. Ruby aliuliza vile swali. Hao wanaojiita wamiliki wa nchi ni kikundi cha wahuni tu. Naweza kusema kwamba ni kikundi cha wahalifu tu, kwa sababu wanapojiita wamiliki wa nchi inaonyesha wazi kabisa kwamba wana uwezo wa kufanya jambo lolote hapa nchini muda wote ambao wanaotaka, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwafanya jambo lolote lile. Ni kitu gani hasa kinawapatia jeuri kujiita wamiliki wa nchi? Ni wazi kabisa kwamba ni utajiri walionao. Lazima watakuwa na utajiri wa kutosha kabisa, ndio maana wanaweza kufanya kila ambacho wanataka ndani ya nchi hii. Utajiri huo wanaupata wapi sasa? Jibu ni kwamba ni kwa kuiba mali za nchi hii. Hatuwajui bado ni akina nani, lakini hayo ni mawazo yangu tu. Alikuwa anazungumza pale tu Bwana Matayo. Na Soraya aliwataja hao wamiliki wa nchi na akamtaja pia Adolf Nzarana kuwa yuko hai. Inaonyesha kwamba kuna muunganiko kati ya hao watu na huyo Adolf Nzarana. Na ndio maana katika mambo yote aliyotaka uyajue aliona hilo ni la muhimu sana. Alizungumza pale Dr. Genevieve. Yanakubaliana na hilo pia. Lazima kutakuwa na muunganiko kati ya Adolf Nzarana pamoja na hao wamiliki wa nchi. Tayari tumeshapata mwangaza mdogo sana katika giza nene. Kwa hivyo ni jukumu letu kuendelea tu kutafuta mwangaza zaidi. Na kitu muhimu cha kwanza cha kufanya hapa ni kujiridhisha kama hicho alichosema Soraya kitakuwa na ukweli au la. Japo namwamini kwa 100% kwamba hawezi kabisa kudanganya, lakini lazima tujiridhishe wote kama na kweli Adolf Nzarana yuko hai kama ambavyo amesema yeye.
Ni namna gani sasa Matayo tutajiridhisha juu ya hilo? Gosugosu aliuliza vile swali. Tutakwenda katika kaburi lake. Tutalifukua kaburi na kisha kuchukua masalia yake, alafu tutakwenda kuyafanyia vipimo vya vinasaba. Wazo la Matayo naona kabisa ni zuri. Ni vizuri kama tukijiridhisha kwanza kama ni kweli Adolf Nzarana yuko hai, kwa sababu jambo hili ni kubwa sana unajua. Nchi nzima inaamini kabisa kwamba Adolf amekwisha fariki miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo hatuwezi kuibuka tu afu kudai kwamba Adolf yuko hai kama hatuna uthibitisho wote ule. Kwa hivyo nakubaliana kabisa na kile ambacho amezungumza Bwana Matayo. Alizungumza Bwana Genevieve. Mimi pia nakubaliana na wazo la kujiridhisha kwanza, lakini nilikuwa na swali. Wakati wa msiba kuna ndugu hata mmoja aliyeshuhudia mwili wa Adolf na kujiridhisha kwamba ni yeye kweli aliyefariki? Ama ndugu pia watakuwa wanajua kinachoendelea lakini wanaficha tu? Ruby aliuliza pale swali. Nakumbuka mwili uliwasili nchini saa 2 za asubuhi kutokea nchini Marekani na saa 8 za mchana ukazikwa. Wakati wa zoezi la kuaga mwili huo, jeneza halikufunguliwa kabisa kwa madai kwamba mwili ulikuwa umeharibika sana. Nafikiri kuna kitu kinaleta maana hapa. Mwili haukuonekana kabisa kwa mtu yoyote ule. Na leo tunapata taarifa kwamba Adolf Nzarana yuko hai. Inawezekana kabisa kwamba kuna ukweli ndani yake, lakini tujiridhishe kwanza. Gosugosu pamoja na Genevieve mtakwenda katika makaburi ya Mtingema na mtalitafuta kaburi la Adolf. Mtafanya uchunguzi kusudi tujue ni namna gani tunaweza kulifukua hilo kaburi. Mimi pamoja na Ruby tutakwenda Kilimani Zumba kule ulipo mnara wa mawasiliano ya SNSA. Matayo alitoa maelezo hayo. Maandalizi yalifanyika vizuri kabisa na kila timu ikaondoka kuelekea katika kutekeleza jukumu lake. Tutakapofika kwenye msitu wa Ngale tutalazimika kuanza kuwaona wenyeji wa hapo, kwa sababu nimeshawahi kusikia sifa mbalimbali za huo msitu. Ni msitu wenye hatari kubwa sana. Wenyeji wanaogopa kweli kweli hata kuingia kukata kuni ndani ya huo msitu. Kuna kitu gani kwani? Ruby aliuliza pale swali na huku alikuwa anaonyesha wasiwasi hivi. Nasikia tu kwamba kuna mauzauza mengi sana katika huo msitu. Kwa hivyo hatuwezi kuingia msituni hapo bila kubisha hodi, na hodi yenyewe ni kuwaona wenyeji. Na tutawaeleza tatizo letu na utaona namna gani wataweza kutusaidia. Lakini usijali kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, mimi siamini kabisa katika mambo kama hayo ya mizimu pamoja na ushawi. Ya, ni kweli, lakini ni mambo ya mila. Mahali ambapo tunakwenda ili kusudi tupafikie lazima tufuate maelekezo ya wenyeji, vinginevyo tutakwama, hatutaweza kabisa kufanikiwa. Usiogope kabisa Ruby. Nitaogopa vipi sasa wakati niko na Matayo Mulumbi bwana? Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe. Matayo, kusema kweli kabisa nimefurahi sana kuona uko huru kwa sasa. Sikufichi, mwaka ule mmoja wa kwanza kabisa kuishi ugenini ulikuwa ni mgumu sana kwangu na hata kwa Gosugosu pia. Yaani tulikuwa tunaishi kwa tabu sana kusema ukweli. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Yale mambo yameshapita tayari Ruby. Sasa hivi niko huru tena kama ambavyo unaona. Ni kweli kabisa tulipitia misukosuko mingi, lakini tuliwaokoa ndugu zetu japo hawajui kabisa kitu ambacho tulifanya. Tusiwaze sana kuhusu kilichotokea, tujielekeze katika misheni yetu iliyoko sasa hivi. Tunahitaji sana ule mfumo wa SNSA, kwa hivyo tunatakiwa kufanya kila ambalo tunaweza kusudi ufanye kazi tena. Mfumo uko vizuri kabisa Matayo, lakini tu hauna mawasiliano na mifumo mingine ambayo ilikuwa imeunganishwa nayo. Na ndio maana nimetaka tuangalie katika mnara mkuu wa mawasiliano uliokuwa unaunganisha kati ya SNSA pamoja na mifumo mingine. Ni vipi sasa kama serikali itakuwa imebadilisha mifumo yake na hatutaweza kujiunga nayo tena? Hilo nalo pia linawezekana, lakini tuombe isiwe hivyo tu. Alizungumza pale Matayo na kisha safari kuelekea huko msituni ilikuwa inaendelea. Matayo pamoja na Ruby walifanikiwa kufika katika kijiji cha Mpinini uliko msitu wa Ngale. Walielekezwa kule ambako alikuwa anaishi mwenyekiti na kisha wakamfuata nyumbani kwake. Mwenyekiti hakuwepo nyumbani kwa muda ule. Alipigiwa simu kwamba kulikuwa na wageni wamekuja wanamtafuta yeye, akaomba wamsubirie kwa muda wa dakika 30 hivi. Haikufika hata nusu saa hiyo mwenyekiti aliwasili na huku alikuwa na bodaboda. Alisalimiana tu na akina Matayo na kisha aliwakaribisha ndani. Akina Matayo alimweleza mwenyekiti shida yao kwamba ilikuwa na kufika kwenye kilima cha Zumba ndani ya msitu wa Ngale. Mmefanya jambo zuri sana kuja kwanza moja kwa moja katika uongozi wa kijiji.
Kuna wenzenu walishawahi kuja miezi michache iliyopita, badala ya kuwaona kwanza wahusika wakaenda moja kwa moja msituni, wakaanza kurekodi filamu zao huko. Walichokutana nacho huko hawatakuja kabisa kukisahau katika maisha yao yote. Waliacha kila kitu wakakimbia na mpaka leo hawajawahi kabisa kurudi tena. Na kila kitu chao kiko hapa kwenye ofisi ya kijiji, tunasubiri kama siku moja watarudi kuja kuchukua vifaa vyao basi waje. Kwa hivyo nawashukuru sana vijana wangu kwa busara kubwa mliotumia kuja kwanza kuonana na wenyeji kabla ya kwenda mahali ambako mnataka kwenda. Kilima cha Zumba kiko ndani ya msitu wa Ngale. Pale kuna mnara mkubwa tu ulishawahi kuwekwa, lakini ni muda mrefu sana hakuna ambaye alishawahi kuja kuangalia. Mimi kama kiongozi wa kijiji, kwa kufahamu ile ni mali ya serikali, nimekuwa mara kwa mara nikipeleka watu kufanya usafi mahali hapo na kuweka mazingira safi kabisa. Lazima tuilinde miundombinu ya umma. Alikuwa anazungumza vile mwenyekiti. Tunashukuru sana mzee kwa jambo hilo zuri kabisa ambalo ulikuwa unafanya. Wewe ni mfano wa viongozi wachache sana waadilifu. Alikuwa anazungumza vile bwana Matayo. Na kuhusu pia kwenda huko kwenye kilima cha Zumba, kuna taratibu zake ambazo lazima zifuatwe. Msiogope, ni mambo ya kimila tu. Kuna kiongozi mkuu wa mila ambaye ndiye atakayewaingiza ndani ya msitu huo na kuwapeleka mpaka kilima Zumba. Naomba tuelekee kwa kiongozi huyo kusudi msichelewe sana. Alizungumza vile mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, na kisha waliingia katika gari wakaelekea mpaka kwa viongozi wa kimila wa kijiji kile ambaye huyu aliwapokea vizuri kabisa. Akina Matayo mara baada ya kufika huko alieleza shida yao. Kwa sasa na mimi narudia tena kuambia kwamba mmefanya vizuri sana kuja na viongozi wa kijiji kuliko kuamua kwenda nyinyi wenyewe huko msituni. Niwaweke wazi kabisa kwamba msitu ule unalindwa na mizimu mikali sana. Kwa hivyo mtu yoyote anayetaka kuingia kwenye msitu huo kufanya shughuli yoyote ile, iwe ni kuokota kuni ama hata kutafuta dawa, lazima kwanza apate ruhusa ya kiongozi mkuu wa mila ambaye ni mimi hapa. Mahali ambako mnataka kwenda kwa sasa ni sehemu ambako mzimu mkuu wa msitu huu huwa unakwenda kupumzika. Mzimu huo ni joka kubwa sana ambalo huwa linakwenda kuota jua katika kilima Zumba. Nitawapeleka mahali hapo na mtafanya kile ambacho mnakitaka, lakini kuna mambo ambayo lazima tuyafanye kabla ya kuingia msituni, kwa sababu nyinyi ni wageni. Mngekuwa ni wenyeji wa hapa hakuna tatizo, lakini kwa sababu ni wageni basi kuna taratibu zake. Kuna sadaka kwa mizimu. Sadaka hiyo ni mbuzi mweusi asiyekuwa na doa hata moja, pamoja na unga pia. Mbuzi huyo atachinjwa na damu yake itamwagwa katika jiwe. Mara baada ya hapo ndipo mtakuwa huru kabisa kuingia hapo msituni. Hakuna tatizo kabisa mzee. Ni namna gani sasa tunaweza kumpata huyo mbuzi? Mbuzi wapo wanauzwa wengi tu, ni shilingi 200,000 kwa mbuzi mmoja. Alizungumza pale huyo mwenyeji wao. Matayo alichukua pochi yake na kisha alifungua na kuhesabia shilingi 400,000 na kumpatia mzee yule. 200,000 itakuwa ni kwa ajili ya mbuzi na hizo zilizobaki itakuwa ni asante yetu mzee. Alizungumza pale Matayo na kisha akahesabu tena 200,000 nyingine na kumpatia mwenyekiti. Haraka haraka maandalizi yalianza pale pale na kila kitu kilipokuwa tayari, safari ya kuelekea msituni ilianza. Kabla ya kuingia katika msitu huo kulikuwa na jiwe kubwa ambalo hili hutumika kwa matambiko. Mbuzi alichinjwa na damu yake yote ikamwagwa katika jiwe hilo. Yalifanyika mambo mengine kadhaa pale, alafu kiongozi wa mila akawataka wamfuate. Waliingia ndani ya msitu mnene uliokuwa na kiza kutokana na kuwa na miti mirefu. Msitu ulikuwa na tisho kweli kweli. Sasa ndio tunakianza kilima Zumba hapa. Tafadhali msiwe na hofu yoyote ile kwa kile ambacho tutakutana nacho. Alikuwa anazungumza vile mzee wa mila. Matayo alimshika Ruby mkono ambaye huyu alikuwa anaonekana kuingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Walipanda kile kilima taratibu mpaka walipokaribia kufika kileleni. Kilima kilikuwa kimefyekwa vizuri kabisa na kufanya kuwe na wazi mkubwa tu kwa juu. Mzee wa mila aliyekuwa amebeba chungu kilichokuwa na unga alisimama na kuanza kuzungumza maneno ambayo akina Matayo hawakuweza kabisa kuelewa yalikuwa yanamaanisha kitu gani, na kisha taratibu akaanza kumwaga unga na huku alikuwa anazungumza maneno yale. Akina Matayo aliendelea tu kumfuata nyuma nyuma. Ghafla akawafanyia ishara wasimame, halafu akaanza kuimba wimbo na huku alikuwa anamwaga unga. Ruby alishtuka kweli kweli na kumkumbatia Matayo kwa nguvu mara baada ya kulishuhudia joka moja kubwa ambalo hili lilikuwa linatoka pale juu kileleni na kupita karibu yao kabisa na kupotelea katika majani. Alikuwa anaogopa kweli kweli Ruby. Mzimu umeridhishwa kabisa na sadaka yenu, na ndio maana umewapisha muendelee tu na shughuli zenu. Uwanja ni wenu sasa.
Alikuwa anazungumza vile mzee huyu wa mila. Ruby, Matayo alimuita vile Ruby ambaye huyu bado alikuwa amemkumbatia tu. Hatari, mzimu umeshaondoka Ruby, twende tukafanye kazi, alizungumza vile Matayo. Ruby aligeuza kichwa na kisha alitazama pande zote kwa hofu kubwa kweli kweli. Msiwe na hofu yoyote ile jamani. Fanyeni kazi zenu kwa amani kubwa kabisa. Mzimu tayari umeshawaruhusu kufanya kazi yenu. Ataweza kurudi tena yule nyoka kwani? Alikuwa anauliza vile Ruby. Hapana, hawezi kabisa kurudi tena hapa. Mimi pamoja na mwenyekiti tuko hapa mpaka mtakapomaliza kazi yenu. Kwa hivyo nendeni mkafanya kazi yenu vizuri tu. Ruby, tusipoteze muda. Twende tukaifanye kazi ambayo umetuleta hapa msituni. Matayo alizungumza vile kisha alipiga hatua kuelekea kwenye nyumba ndogo ambayo hii ilikuwa pembezoni mwa mnara. Matayo alivua begi lake mgongoni na kisha kutoa nyaya mbili ngumu na kuanza kulichokonoa kabisa kufuli ambalo hili lilikuwa pale mlangoni. Hatimaye lilifunguka na kisha aliingia ndani. Ruby alikuwa nyuma ya Matayo tu akiwa anahofia kukutana na kitu cha hatari. Kuko salama kabisa Ruby, hakuna tatizo lolote ile, Matayo alikuwa anamwambia vile Ruby. Kwanza kabisa tuanze kuangalia kama umeme bado unafika mahali hapa ama la, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anavua begi lake na mgongoni na kisha alianza kufuatilia mfumo wa umeme. Mara baada ya kufuatilia kwa takriban dakika 10 nzima akajiridhisha kwamba umeme ulikuwepo na ulikuwa vizuri tu. Naona umeme upo hapa Matayo. Mfumo wa umeme uko vizuri tu. Tunahamia sehemu nyingine, alizungumza vile Ruby. Na kwa takriban masaa mawili Ruby alikuwa anaendelea tu kuchunguza kifaa kimoja baada ya kingine mpaka pale alipokuja kugundua kwamba fuse kadhaa zilikuwa zimeungua. Tayari nimeshapata tatizo Matayo, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaziondoa fuse zile ambazo zilikuwa zimeungua. Wakati akiwa anafungua sehemu mbalimbali alikuta sanduku ambalo hili lilikuwa na vifaa mbalimbali na ndani yake aliona kifuko ambacho kilikuwa na fuse nyingi kweli kweli. Alitafuta fuse ambazo zilikuwa zinaendana na zile ambazo zilikuwa zimeungua na kisha akazirudisha mahali pale. Alitafuta sehemu ya kuwashia na kisha aliwasha na kila kitu kiliwaka. Alifanya majaribio kwa kompyuta yake ambayo alikuwa nayo pale. Akatabasamu mara baada ya kuona kwamba kila kitu kwa sasa kilikuwa kinafanya kazi. Kazi nzuri sana Ruby. Je, unahisi kwamba hawataweza kabisa kugundua kwamba mfumo umerudi? Hakuna mtu yoyote ambaye atajua kama mfumo umerudi. Kila kitu kiliunganishwa kwa siri kubwa sana. Hapa naona karibia kila sehemu iliyounganishwa na SNSA imerudi na tunaweza kufanya kitu chochote kile kwa sasa. Na kwa sasa tumeunganishwa na kamera zote za ulinzi barabarani na kila ofisi katika majengo ya serikali pia. Na tumeunganishwa na mifumo yote ya serikali, yani kila kitu kimerejea kama ambavyo kilikuwa wakati wa SNSA. Kazi nzuri sana Ruby, alizungumza pale Matayo, na kisha wakajiridhisha kwa mara nyingine tena kama kila kitu kilikuwa kinafanya kazi vizuri. Halafu Matayo akachukua simu yake na kumpigia Bwana Papi Gosugosu. Hello Matayo, alizungumza pale Bwana Gosugosu mara baada ya kupokea simu ile. Vipi Gosugosu, mnaendeleaje huko? Matayo aliuliza pale swali. Sisi tumeshamaliza tayari uchunguzi wetu na sasa tuko njiani tunarejea nyumbani Matayo. Vipi nyinyi mnaendeleaje huko? Huko pia sisi tunaendelea vizuri kabisa Bwana Gosugosu, na tumekamilisha kila kitu na mambo ni mazuri kabisa. Na SNSA yote na mifumo yake yote imerudi kuwa inafanya kazi vizuri kabisa. Hiyo ni habari njema kabisa Matayo. Sawa, sasa tutakutana ofisini basi Bwana Gosugosu, alizungumza vile Bwana Matayo. Walitoka ndani ya kile chumba na kisha walifunga mlango wa kuwafuata mwenyekiti pamoja na mzee wa mila ambao hawa walikuwa wameketi chini ya jiwe. Waliwajulisha kwamba walikuwa wameshamaliza kazi yao. Mzee wa mila alizungumza tena maneno fulani, alafu wakaanza kushuka kutokea pale kwenye kilima. Walitoka ndani ya msitu na kisha kuelekea mahali ambako waliacha gari lao, wakaagana na wale wazee wawili na kisha wakaanza safari ya kurejea ofisini kwao. Kusema kweli kabisa Ruby, umefanya kazi nzuri sana. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kugundua tatizo kwa nini mfumo ulikuwa haufanyi kazi. Lakini Matayo, pamoja na kazi ambayo tumeifanya, lakini nimeogopa sana mara baada ya kuliona lile joka kubwa lile. Maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa nimeshuhudia nyoka kwa macho yangu mawili. Yaani joka kubwa kama lile, kusema kweli. Nimezoea kuona tu majoka kama yale katika filamu tu ama kuyasikia kwenye masimulizi mbalimbali tu.
Lakini leo ndio nimefanikiwa kuliona kwa macho yangu kabisa. Kusema kweli kabisa Matayo, dunia hii iko na viumbe wa kutisha sana. Na Matayo, hukuonekana kabisa kama umestuka, una ujasiri mkubwa sana wewe. Alikuwa anazungumza vile Ruby wakati wako njiani kurejea kule ofisini. Mimi nimeshawahi kukabiliana na nyoka mkubwa zaidi ya yule ambaye umemwona leo. Nilikuwa katika mission fulani hivi. Nilikuwa na watu wawili ambao nilikuwa nimewakomboa tukikatisha kwenye msitu mnene wenye kiza. Tulikutana na joka kubwa kweli kweli kuzidi lile ambalo umeliona wewe leo. Nililiua na kisha tukaondoka na ngozi yake, nyama tukala. What? Ruby aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kusikia Matayo alikuwa anasema kwamba walikula nyama ya nyoka. Matayo ambaye alikuwa kwenye usukani alishika na kisha alizungumza. Unashangaa kusema kwamba nilikuwa na nyama ya nyoka au? Matayo, tafadhali niambie unanitania, maana haiwezekani kabisa kula nyama ya nyoka. Siwezi kabisa kukutania Ruby. Tulikuwa na njaa kali sana huko msituni kipindi kile. Ilikuwa ni siku tatu zimepita, tulikuwa tumetembea katika msitu mnene bila kukutana na hata sungura tu. Tulipokutana na ilo nyoka sasa nikashukuru sana. Nikapambana nalo mpaka nikaliua kabisa na kisha tukapata kitoweo. Da. Matayo, inaonekana kabisa kwamba katika maisha yako umepitia mambo mengi sana ya kutisha. Yaani kweli kabisa Ruby. Na Matayo Mulumbi hakuanguka tu kutoka juu mawinguni. Ametengenezwa mpaka kufika hapa alipofika leo. Kuna mambo mengi sana nimeyapitia Ruby ambayo nikikueleza hutaamini kabisa na utabaki unalia tu mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo na safari ilikuwa inaendelea kimya kimya. Ruby alikuwa amejielekeza kwenye kompyuta yake akiwa anaendelea kupitia mfumo ule wa SNSA. Mara baada ya kufika ofisini kwao sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ehe, ni kitu gani kimejiri kwa makaburini ambako mlikwenda? Matayo alikuwa anamuuliza vile Bwana Papi Gosugosu mara baada ya kurejea kutoka kwenye msitu wa Ngale. Tayari jua lilikuwa limeshaanza kuzama na kulipisha giza lichukue nafasi yake. Kule Bwana Matayo tumefanikisha zoezi na tumelipata kaburi la Adolf Nzarana. Kuna walinzi kwenye geti la kuingilia kwenye makaburi. Lakini pale ambapo tuliwapatia pesa kidogo akatusaidia kulipata kaburi la Adolf Nzarana. Tumechukua picha kadhaa za kaburi hilo. Alizungumza pale Bwana Gosugosu na kumpatia Ruby diski mweko, yani flash, ambayo hiyo ilikuwa na picha za kaburi la Bwana Adolf Nzarana. Ruby alichomeka hiyo flash katika kompyuta yake na picha zikaanza kuonekana kwenye runinga kubwa ukutani. Linaonekana kwamba ni kaburi imara sana hili. Limefunikwa kwa zege kabisa. Lakini bado tunaweza kulichimba kwa pembeni na kutoboa shimo litakalotuwezesha kuingia mpaka ndani. Tukimaliza kazi yetu tutafukia. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Yaani wazo zuri kabisa hilo, na hakika tutafanya kama hivyo. Vipi lakini huko ambako mlikwenda nini kimejiri? Genevieve alimuuliza vile Matayo. Kusema kweli kabisa leo hii imekuwa ni siku yetu nzuri kabisa. Tumeanza kwa mafanikio ya kila kitu ambacho tumepanga kufanya. Tulikotoka pia huko msituni sisi tumefanikiwa. Alizungumza vile Matayo na kuwaeleza kina Gosugosu kile ambacho kilikuwa kimetokea kule katika msitu wa Ngale. Afadhali mimi sikwenda kabisa huko msituni, maskini ya Mungu, kwa sababu ningeweza hata kuzimia kabisa kama ningeliona hilo joka hilo. Alikuwa anazungumza pale Dr. Genevieve na wote wakaangua kicheko. Kwa sasa jamani, hapa maandalizi ya awali yameshakamilika na usiku huu wa leo tutaanza rasmi kabisa kazi yetu katika kaburi la Adolf Nzarana ili kusudi kuthibitisha kile ambacho amezungumza Soraya Kane kwamba Adolf Nzarana yuko hai. Alizungumza pale Bwana Matayo na maandalizi ya zoezi la usiku ule yakaanza. Gari la shirika la ujasusi la Tanzania ambalo walikuwa wanatumia kina Matayo Mulumbi lilionekana lilikuwa linaacha barabara ya lami na kufuata barabara ya changalawe ambayo hii ilikuwa inaelekea katika makaburi ya Mtingema. Gari hilo lilisimama kwenye geti kuu la kuingilia ndani ya makaburi hayo. Hakukuwa na walinzi katika nyakati hiyo ya usiku. Kwa hivyo alishuka Matayo na kisha kwenda katika kufuli na kisha akatumia vifaa vyake na kulifungua geti. Geti likafunguliwa na gari likaingia mpaka ndani kabisa, wakaliweka chini ya mti mkubwa gari hilo. Bila kupoteza muda walichukua vifaa vyao wakaelekea lilipo kaburi la Bwana Adolf. Unajua mimi siwahi kabisa kufika makaburini nyakati za usiku, na kumbe kuna tisha namna kama hii.
Alikuwa anazungumza pale Dr. Genevieve, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha uoga mkubwa kweli kweli. Kulikuwa na giza nene sana, alafu kulikuwa kimya kabisa. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinasikika ilikuwa ni milio ya wadudu pamoja na bundi tu. Yalikuwa nasikika pia magari yalikuwa yanapita kandoni mwa barabara ambayo hii ilikuwa mita kama 200 kutoka pale kwenye makaburi hayo. Bwana Papi Gosugosu aliongoza njia na huku alikuwa na kurunzi hadi walipofika kwenye kaburi la Bwana Adolf. Ni hapa jamani, alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Matayo alimweleza azime kurunzi na kisha walitulia kwa muda kidogo kusudi kujihakikishia usalama. Tuanze kazi mara moja sasa, alizungumza pale Bwana Matayo, na bila kuchelewa sasa wakaanza kuchimba kandoni mwa kaburi hilo, na huku Genevieve alikuwa amesimama pembeni na huku alikuwa na bastora mkononi tayari kwa ajili ya kukabiliana na hatari yoyote ambayo ingejitokeza. Walichimba haraka haraka na mara baada ya kupata usawa wa kutosha wakatoboa tobo kubwa katika ukuta wa kaburi hilo uliokuwa umejengwa kwa matofali. Matayo akiwa na vifaa vichache alipenya katika lile tobo na kisha kuingia ndani ya kaburi. Alivunja vitasa vya jeneza na kisha akalifungua. Alifunua kitambaa cheupe ambacho kilikuwa kimefunika mwili wa marehemu. Alikutana na mwili wa mtu ambao haukuwa umeoza kabisa. Na mbona haya ni maajabu jamani, alizungumza pale Matayo na kisha kupeleka mkono wake katika ule mwili akaugusa, alafu akatoa kicheko na kisha kumwita Gosugosu, akamtaka aingie ndani ya kaburi pia. Haraka haraka Bwana Papi Gosugosu alipenya kwenye tundu na kisha kuingia ndani ya kaburi. Vipi tena, kuna kitu gani Matayo? Hebu tazama mwenyewe Gosugosu, kilichomo ndani ya hili jeneza ni kitu gani? Tazama kilichozikwa ndani ya jeneza ni kitu gani? Da, ama kweli hawa jamaa wamejua sana kucheza na akili zetu hawa, alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu, naye akiwa anashangaa tu. Matayo alitumia simu yake na kisha alipiga picha kile ambacho kilikuwa ndani ya sanduku na kisha walitoka huko kaburini. Vipi jamani, mmeshapata sampuli? Alikuwa anauliza vile Dr. Genevieve. Hakuna sampuli wala kitu gani. Kilichokuwemo ndani ya jeneza wala sio binadamu. Ni sanamu la mtu tu ambalo lilivishwa ngozi iliyotengenezwa kama sura ya mti ulioharibika kiasi cha kutotambulika basi. Kwa sasa ni kweli kabisa kwamba Adolf Nzarana tu kwa yuko hai, si ndio? Ya, yani kwa mwendo kama huu lazima Adolf atakuwa hai, alizungumza pale Matayo. Tufikie mara moja shimo na kisha tuondoke zetu, alizungumza pale Matayo, na kisha viliwekwa vipande vya mbao katika tundu ambalo alikuwa ametoboa, alafu akafukia kabisa na mchanga lile shimo ambalo alikuwa amechimba. Mara baada ya zoezi kukamilika, wakarudi tena kwenye gari ambalo walikuwa wamefika nalo hapo, wakatoka na kisha kulifunga geti na kuondoka zao kabisa. Ama kweli kabisa duniani kuna mambo ya kushangaza sana. Yaani mtu anadiriki kabisa kutengeneza kifo chako na wacha watu wakiwa na majonzi miaka yote, ili hali wewe ni mzima kabisa unaendelea kustarehe tu na maisha. Alikuwa anazungumza pale Dr. Genevieve, na huku alikuwa kwenye gari wakirejea kule ofisini kwao. Ni kitu gani hasa kilichopelekea Adolf mpaka amedanganya kwamba amekufa hali ya kuwa ni mzima kabisa? Gosugosu aliuliza vile swali. Ndugu zangu, tutajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na jambo hili, lakini swali la msingi litabaki kwa moja tu, kwamba Adolf Nzarana kwa sasa yuko wapi? Na imekuwa ni bahati mbaya sana kuona Soraya amefariki dunia kabla hajatupatia taarifa za kina kuhusu alipo huyu jamaa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Yaani kwa namna yote ile lazima tutafute mahali alipo na tuhakikishe tunampata, kwa sababu lazima anahusika na haya matukio yote ambayo yanaendelea hapa nchini. Na ndio maana Soraya akamtaja na kuweka wazi kabisa kwamba Bwana Adolf yuko hai. Matayo alizungumza vile na safari ilikuwa inaendelea tu, na huku alikuwa anajadiliana na mambo mbalimbali humo kwenye gari. Mara baada ya kufika sasa ofisini kutokea huku makaburini ambako alikuwa ametoka, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ruby, tafadhali awali ya yote na kuomba sana nichapishie picha ya Adolf Nzarana, alizungumza vile Matayo mara tu alipowasili katika ofisi yao. Ruby alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na Matayo. Matayo alichukua ile picha na kisha kwenda kuibandika kwenye ubao. Adolf Nzarana yuko hai, hajafa wala nini, alizungumza vile Matayo. Ni kitu gani sasa mmekikuta kwenye kaburi lake? Kwani hakukuwa na mwili wowote ndani ya jeneza.
Bali kuliwekwa sanamu la mtu ambalo hili lilikuwa limevishwa ngozi iliyotengenezwa na kuonekana kama imeharibika sana. Hicho ndicho tulichokutana nacho ndani ya jeneza. Na hii ndio sababu iliyopelekea jeneza lisifunguliwa kabisa wakati wa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu. Walikuwa wanajua kabisa wameweka kitu gani mle ndani ya jeneza, na ndio maana hawakutaka kabisa mtu yeyote aweze kutazama. Lakini Matayo, wewe udhani kwamba familia yake wanaweza kuwa wanahusika kabisa katika hili jambo? Kwamba watakuwa wanajua kabisa kwamba Adolf ni mzima kabisa wala hakufa? Ruby aliuliza pale swali. Sina hakika kabisa na hilo, kwa sababu jambo hili limefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Yaani limefanywa kwa akili kubwa sana kuwaaminisha ndugu zake wote na Watanzania wote kwamba Bwana Adolf amefariki dunia. Lakini wacha tujiulize swali hapa. Adolf alikuwa ni mfanyabiashara tajiri ambaye alikuwa anamiliki biashara mbalimbali kubwa tu hapa nchini na mpaka nje ya nchi pia. Ni kitu gani kilichopelekea akaamua kutengeneza kifo chake na kila mtu anajua kwamba Adolf amefariki? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Haya mambo ya kudanganya kuhusu kifo yapo tu na yanafanyika Gosugosu. Mara nyingi mtu anapotengeneza kifo chake manake ni kwamba kuna kitu anakuwa anakimbia. Aidha alikuwa anatafuta kusudi auawe, kwa hivyo akaamua kutengeneza kifo chake kusudi kuwafanya waliokuwa wanamtafuta wasitishe mipango yao, wakati yeye anaendelea tu na maisha sehemu nyingine kabisa huko duniani. Lakini pia sababu nyingine ya mtu kutengeneza kifo chake ni pale ambapo anakuwa anatafutwa hasa na serikali ama vyombo vya uchunguzi. Ikijulikana kwamba amekufa, basi hakuna ambaye atakayekufuatilia tena. Unabadilisha jina tu na kutafuta mahali unakwenda kujificha na kuendelea tu na maisha yako. Ipo mifano mbalimbali ya watu ambao walishawahi kufanya michezo kama hiyo katika nchi za wenzetu. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Philip Sesarago. Huyu alishawahi kuwa mwandishi wa vitabu huko nchini Uingereza. Yeye alidanganya kuhusu kifo chake kwa kutega bomu katika gari lake na aliishi mafichoni akitumia jina bandia kwa miaka 17. Mwingine anaitwa Sukumara Kurup. Huyu alikuwa ni raia wa India. Huyu aliua mtu akamweka katika gari lake akaliwasha moto. Watu wakajua kwamba ni yeye ndio ambaye amekufa kwenye gari. Wako watu wengi sana maarufu waliwahi kufanya jambo kama hilo. Na mwingine anaitwa Jerry Balisok, raia wa Marekani, ambaye huyu aliwashawishi kabisa FBI waamini kabisa kwamba alikuwa amekufa. Miaka 11 baadaye walikuja kugundua kwamba kumbe jamaa alikuwa hai kabisa na alikuwa anatumia jina la Rick Allen Waiter. Kwa hivyo hiyo ni mifano tu michache ya watu waliowahi kutengeneza vifo vyao kwa sababu maalum. Tukirejea sasa kwenye suala hili la Bwana Adolf Nzarana. Yeye alikuwa ni tajiri mkubwa sana mwenye mafanikio makubwa Tanzania pamoja na nje ya nchi pia. Na kama kulikuwa na kitisho chochote kuhusu maisha yake kutoka kwa watu, alikuwa na uwezo wa kuajiri walinzi na kumlinda tu masaa 24. Sioni sababu ya kwa nini atumie gharama kubwa sana kutengeneza kifo chake kwa sababu ya kumwogopa tu mtu. Kwa hivyo hiyo inanifanya nihamie katika sababu ya pili kwamba sababu iliyopelekea kutengeneza kifo chake inaweza kuwa kwamba ni sababu kubwa sana, na inaweza kuwa alikuwa anakimbia mkono wa dola, ama kutakuwa na sababu nyingine tofauti na hiyo, lakini lazima kutakuwa na kitu ambacho alikuwa anakimbia. Jukumu letu ni kumtafuta kujua alipo ni wapi kwa sasa. Popote alipo lazima atakuwa anahusika katika haya yote ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa hivyo ni muhimu sana huyu mtu kuweza kupatikana. Matayo alikuwa anatoa ufafanuzi kama hivyo. Mimi pia nakubaliana nawe Matayo kwamba lazima kuna jambo ambalo alikuwa analikimbia hapa nchini, na ndio maana aliamua kutengeneza kifo chake kusudi watu wajue kwamba amefariki dunia. Lakini kifo chake kilitengenezwa Marekani na hisi anaweza akawa anaishi huko Marekani pia, alizungumza vile Ruby. Hilo pia linawezekana kwa sababu Marekani ni taifa kubwa sana. Kwa hivyo inawezekana yuko mahali huko Marekani amejichimbia tu na kula maisha yake, anatumia jina jingine kabisa. Ama inawezekana amejibadilisha na sura kabisa na kuja hapa nchini na kuondoka bila mtu yoyote kujua. Hayo yote mawili yanawezekana kabisa. Lakini kitu cha muhimu ni kuanza kuchunguza, kutafuta aliko kusudi tujue anahusika vipi katika haya matukio yote ambayo yanaendelea hapa nchini. Ruby, anza kutafuta taarifa mbalimbali za Adolf Nzarana. Kusanya taarifa za kutosha ili kusudi tuweze kumfahamu kiundani na mtu gani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Sawa basi, wacha nifanye hivyo. Vizuri. Tutaendelea na Adolf Nzarana mara baada ya Ruby kupata taarifa zake. Kwa sasa tuhamie katika mtu wa pili. Alizungumza vile Matayo na kisha kwenda mezani kuchukua picha na kubandika ubaoni. Huyu kwenye picha hapa anaitwa Nasa Hemedi. Ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa nchini.
Anaitwa bilioni ya kijana kutokana na kwamba ana utajiri mkubwa katika umri mdogo tu alionao. Nasa Hemedi alikuwa anachunguzwa na SNSA kabla haijavunjwa miaka 5 iliyopita. Nilimwachia Ruby kazi ya kulitafuta faili lake Nasa ili kusudi tujue SNSA walifikia wapi katika uchunguzi wao na waligundua kitu gani kumhusu yeye. Lakini kabla hatujamsikiliza Ruby, nataka tujue ni kwa nini Nasa yuko katika ubao wetu hapa na sisi tunamzungumzia sasa hivi. Huyu anahusiwa kuhusika katika kurekodi na kuvujisha picha za faragha za Vivica Charles ambaye ni mtoto wa Rais Charles Makanyagelo Charles. Vivica alielekezwa na mtu asiyemjua kumpelekea rais karamu ambayo tunahisi kwamba ilikuwa imepakwa sumu na lengo lao ilikuwa ni kumuua kabisa rais. Na alipokataa kupokea kalamu hiyo na kumpelekea baba yake, basi ndio picha zake za faragha zikavujishwa mtandaoni. Kutoka wakati huo Nasa amepotea kabisa na hajulikani yuko wapi. Watu hao waliotaka kumuua rais tunaamini kabisa kwamba wanahusika pia katika matukio ya mauaji ya viongozi mbalimbali ambayo hayo yametokea mfululizo hapa nchini, tukianzia na tukio la kuuawa kwa mkurugenzi wa ujasusi wa Tanzania. Alafu baadaye wakauawa mawaziri wawili na mwisho kabisa waziri mkuu. Ruby, ni kitu gani ambacho umekipata kutoka SNSA kuhusu bwana Nasa Hemedi? Alikuwa anauliza pale swali Matayo. Ruby aliweka sawa kompyuta yake na kisha alizungumza. Nilichokipata hapa ni kwamba SNSA walikuwa wanamchunguza Nasa Hemedi, na sababu kuu iliyopelekea waanze kumchunguza huyu jamani hii hapa. Alizungumza vile Ruby na kisha kubonyeza remote, na kisha katika runinga ilionekana picha ya kijana mmoja. Kwenye picha hapa kwenye TV anaitwa Malik Mubingo. Huyu ni kijana Mtanzania kabisa, ninadhani wote tunafahamu kitu ambacho alikifanya huyu kijana. Mbona mimi sifahamu jamani, alifanya kitu gani? Gosogoso aliuliza vile swali. Maliki alifanya tukio la mauaji. Alivamia ukumbi ambako kulikuwa kunafanyika sherehe ya harusi na akaanza kumimina risasi ovyo tu kwenye ukumbi. Aliua watu 9 wakiwemo bwana na bibi harusi pia, na huko alikuwa na wajeruhi watu wengine wengi tu. Mara baada ya kutekeleza shambulio hilo sasa alikimbia, lakini usiku huo huo polisi walipata taarifa kutoka kwa raia mwema kuhusu mahali alipokuwa amekimbilia, wakamvamia na kisha Maliki akauawa katika majibizano ya risasi kati yake yeye na polisi. Matayo alizungumza vile. Nini hasa sababu iliyopelekea kufanya mauaji kama hayo? Utakuwa ni ugaidi au? Gosugosu aliuliza vile swali. SNSA walianza kumchunguza Maliki, ndipo alipogundua kwamba alikuwa na ukaribu na Nasa Hemedi. Na kuna picha kadhaa walizipata Maliki alikuwa na Nasa. Alizungumza vile Ruby na kisha kubonyeza remote, ikatokea picha nyingine katika TV ile. Hii picha hapa ni picha ya Nasa akiwa na Maliki. Walipiga wakiwa uwanjani wakitazama mechi. Alizungumza vile Ruby na kisha akabonyeza tena remote, ikatokea picha nyingine tena kwenye TV. Na picha hii pia walipiga wakiwa katika mbuga za wanyama. Haijawekwa wazi ni mbuga gani walikuwepo, lakini hapa panaonekana kabisa walikuwa juu ya gari la kitalii. Na picha ya tatu wamepiga pamoja wakiwa katika sherehe pia. Picha hizi zote tatu ni kiashiria cha kwamba Nasa Hemedi pamoja na Maliki walikuwa ni watu wa karibu sana. Uchunguzi wa SNSA unaonyesha kwamba bibi harusi aliyeuawa na Maliki aliwahi kuwa na mahusiano na Nasa Hemedi, lakini walikuwa wameachana. Inahisiwa kwamba Maliki alifanya mauaji kwa maelekezo ya Nasa Hemedi. SNSA waligundua kwamba miezi 6 kabla ya Maliki kufanya mauaji yale, alisafiri na kwenda takriban nchi 8 za Asia, na haijawekwa wazi kabisa huku alikwenda kufanya kitu gani. Lakini pia haikujulikana kabisa pesa ambazo alikuwa anatumia kwenye safari hizo alikuwa anazitoa wapi, kwa sababu Maliki alikuwa na biashara ndogo tu ya kuuza viatu. Inahisiwa kwamba safari hizo aidha alitumwa na Nasa Hemedi ama alikuwa anafadhiliwa na Nasa Hemedi. Hapo ndipo alipofikia SNSA kabla ya kukabidhiwa kwa jeshi la polisi. Alizungumza vile Ruby. Yani kama SNSA isingevunjwa, naamini kabisa kwamba mpaka sasa wangekuwa wameshapiga hatua kubwa sana katika uchunguzi huo. Na kuna mambo ambayo mimi pia ninayafahamu kuhusu Nasa Hemedi ambayo niliyapata kutoka kwenye vyanzo vyangu mimi. Nilipata kujua kwamba Nasa Hemedi ni wakala wa mitandao ya kigaidi. Na kwa sasa makundi mengi ya kigaidi yamehamisha kambi zao za mafunzo barani Afrika. Ziko sababu nyingi tu za kuhamishia kambi hizo za mafunzo huko Afrika. Kwa hivyo Nasa Hemedi ni mtu ambaye anasimama katikati, na kazi zake kubwa na kufikisha pesa katika kambi za mafunzo za makundi hayo.
Na sote tunajua kabisa kwamba makundi mengi ya kigaidi ama ya waasi sehemu mbalimbali duniani yanaanzishwa kwa maslahi ya mabeberu. Na ukifanya uchunguzi kwa kina utakuta kuna mkono wa mabeberu katika makundi hayo yote. Na kama kuna kitu anakihitaji sehemu fulani, basi litaibuka kundi la kigaidi ama kundi la waasi na kuvuruga kabisa amani ya mahali hapo ama kuwatumia kwa wanavyotaka wao. Lakini ukweli ni kwamba makundi mengi ya kigaidi ama ya waasi yako kwa maslahi ya mabeberu. Alikuwa anazungumza Bwana Matayo. Alichozungumza Matayo ni kitu cha kweli kabisa. Mimi nilikuwa katika kundi la waasi tangu nikiwa mdogo kabisa, nafahamu kinachoendelea kule. Maisha yetu yote msituni ni magumu sana, lakini pamoja na ugumu huo wa maisha utakuta muasi anatumia silaha kali ya kisasa kabisa ambayo hiyo imetengenezwa kwa gharama kubwa kabisa. Mabeberu ni watu hatari sana jamani. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu kukazia kile ambacho Bwana Matayo alikuwa anazungumza. Bwana Nasa Hemed ni tajiri mkubwa sana. Utajiri wake huu amepewa kwa makusudi hayo, ili kusudi kupitia kwake pesa zifike katika makundi ya kigaidi. Na kutokana na utajiri wake mkubwa, Nasa Hemed anapewa heshima mpaka na serikali. Ni mlipa kodi mkubwa sana na mwajiri mzuri vile vile. Kwa hivyo kumgusa mtu kama huyo lazima serikali ipoteze mapato mengi kweli kweli. Na ndio maana watu wa namna kama hiyo huwa wanakumbatiwa sana na serikali. Na hapo ndipo wanapata jeuri ya kujiita untouchable, yani watu wasiogusika kabisa. Lakini pamoja na utajiri wake wote, lakini Nasa akajikuta alikuwa amezama kwenye mapenzi na Vivi ambaye ni mke wa mtu. Kwa hivyo picha ya haraka haraka ambayo inakuja kichwani kwangu hapa ni kwamba Nasa Hemed kuwa na mahusiano na Vivika haikuwa ni kwa sababu ya upendo, bali ilikuwa ni kwa mpango maalumu wa muda mrefu ambao hatima yake ilikuwa ni iwe kumuua rais, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana kabisa. Nitazungumza na Vivika kuhusu mahusiano yake na Nasa ili kusudi kupata picha pana zaidi. Nasa Hemed anaweza akawa ni mmoja kati ya hao wahuni ambao wanajiita wamiliki wa nchi hawa. Mara baada ya kupata maelezo ya kina kutoka kwa Vivika, tutajua ni namna gani sasa tutaanza kumtafuta huyu jamaa ambaye huyo ametoweka kabisa kwa sasa, hajulikani ni wapi alipo. Alikuwa anazungumza vile Matayo na kisha alinyamaza kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Lakini kona ya tatu ambayo tutaitazama ni kifo cha waziri mkuu. Katika mazungumzo ya Soraya pamoja na rais alimtamkia kwamba kifo cha waziri mkuu hakikuwa ni kifo cha kawaida. Kuna utata mwingi sana kwenye kifo hicho. Kwanza kabisa, jamaa ambaye alikuwa anaendesha gari ambalo ndilo liligonga gari la msafara wa waziri mkuu mpaka leo hajajulikana kabisa ni raia wa nchi gani. Mmiliki wa gari ambalo lilisababisha ajali ambaye ni Mtanzania naye pia ametoweka, hajulikani kabisa ni wapi alipo. Na kitu kingine ambacho kinaleta ukakasi ni kifo cha waziri mkuu peke yake ndani ya gari. Kwa hivyo tunatakiwa kuchunguza kujua nini hasa kilichosababisha kifo chake waziri mkuu, na tukiweza kutegua hicho kitendawili, basi ndio tunaweza kupata majawabu ya maswali mengi ambayo tunajiuliza. Genevieve, wewe ndio utalishughulikia hili. Nataka ukaonane na Mheshimiwa Rais umuombe akupatie taarifa ya uchunguzi wa kifo cha waziri mkuu. Najua kabisa kwamba uchunguzi haujakamilika bado, lakini kama akiviomba vyombo vya ulinzi kupewa taarifa ya mahali ambapo uchunguzi umefikia, itakuwa ni rahisi sana kwake kupata. Mara baada ya kuipata taarifa hiyo, tutaichambua na kujua kilichomo ndani yake ni kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Sawa Matayo, basi nitazungumza na Mheshimiwa Rais usiku wa leo ili kusudi kesho niweze kuipata hiyo taarifa. Sawa. Lakini pia swala hili sio kuzungumza na rais kwa kutumia simu. Unatakiwa kuzungumza naye ukiwa naye ana kwa ana. Rais anawindwa sana yule, na teknolojia imekuwa siku hizi. Kwa hivyo inawezekana watu wanaomwinda rais wanafuatilia kila kitu ambacho anazungumza kwenye mawasiliano yake bila yeye kujua. Kwa hivyo kama mtazungumza naye usiku huu, muombe ukutane naye kesho ili kusudi umueleze jambo hili ana kwa ana. Lakini pia jambo jingine ambalo nataka umuombe atusaidie, tunataka kupata taarifa ya uchunguzi kutoka jeshi la polisi kuhusu Nasa Hemed. Rais alitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kumsaka Nasa Hemed popote ambapo alipo. Kwa hivyo tunataka kujua mahali walikofikia kwenye msako huo ni wapi. Mimi kama nilivyosema tu kwamba nitazungumza na Vivika, naamini kabisa kwamba kuna mambo mengine mengi tu ambayo tutayajua kuhusu Nasa Hemed. Ruby, utaendelea kuchunguza kutafuta taarifa mbalimbali za kumhusu Adolf Nzarana. Na mara baada ya kuzipata taarifa hizo zote tatu, tutazichambua kwa kina kabisa. Nina uhakika kabisa kwamba mara baada ya kupata hizo taarifa kuna kitu kikubwa tu tutapata. Na kwa leo tuishie hapo. Genevieve, unaweza kwenda tu kupumzika, kesho tutakutana tena hapa. Alikuwa anazungumza pale Matayo.
Asante sana Matayo. Basi mimi nitafuatilia taarifa hizo ulizonituma na nitakuja nazo hapa siku ya kesho. Na kuna kingine chochote ambacho kinahitajika ili kusudi nije nacho kesho hapa? Aliuliza vile Dr. Genevieve. Hakuna kitu kingine kwa sasa, lakini kama kitakuwepo basi tutakuambia tu, alijibu vile Matayo. Genevieve aliingia kwenye gari yake na kisha kuondoka. Matayo, kwa sababu hatuna shughuli nyingine usiku wa leo, basi mimi nataka kutumia muda huu kwenda kuwaona Wema pamoja na mwanangu. Gosugosu alizungumza vile. Hakuna shida kabisa bwana Gosugosu, naweza kwenda tu, nitabaki hapa mimi pamoja na Ruby, alizungumza vile Matayo, na Gosugosu hakupoteza muda, naye alichukua gari moja pale nje na kisha kuondoka. Ruby, naona unatakiwa kupumzika sasa hivi eh? Matayo, mimi unanijua vizuri kabisa pale ambapo nakuwa na kazi wasipati kabisa usingizi mpaka nihakikishe nimemaliza kazi ambayo nafanya. Wewe nenda tukapumzike, mimi naendelea tu kutafuta taarifa zote za Adolf Nzarana. Nataka mpaka asubuhi inafika niwe nimeshapata taarifa za kutosha kabisa. Tumekuja hapa kufanya kazi, kwa hivyo hakuna kupoteza muda. Natamani kazi ingekamilika hata kesho kusudi nirudi tena kule Bulawayo Zimbabwe. Unaonaje maisha ya kule Bulawayo lakini Ruby? Nayafurahia kusema kweli, na maisha mazuri sana kule. Ni maisha mazuri sana Matayo. Nafurahi kusikia hivyo Ruby, alizungumza pale Matayo na kisha aligeukia ubaoni na kuzitazama picha ambazo zilikuwa zimebandikwa. Alitumia dakika chache kuzitazama zile picha alafu akaelekea nje. Alikaa katika kibaraza na kisha alichukua simu. Imekuwa ni muda mrefu sana. Sina uhakika kama bado atakuwa anatumia nambari ile ile ya zamani ama vipi. Wacha kwanza nijaribu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo, halafu akaiandika namba fulani katika simu yake na kisha kupiga. Simu ilianza kuita na simu iliita mara ya kwanza haikupokelewa. Alipiga tena mara ya pili na kisha simu ilipokelewa. Halo? Ilizungumza vile sauti ya mwanamke ambayo hii ilikuwa inaonyesha alikuwa ameamka kwenye usingizi. Halo, vipi, nazungumza na bosi Milanda? Wewe ni nani? Mimi naitwa Broka. Nani unasema? Naitwa Broka. Oh my God, Matayo ni wewe kweli? Yaani mimi. Umenishtua sana unajua kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kusikia sauti kama hii tena katika maisha yangu yote. Vipi, uko wapi Matayo? Nimetoka gerezani kwa sasa, niko huru kabisa. Unasema kwamba uko huru? Ndiyo. Sasa Miranda, samahani kama nitakuwa nimekuamsha usiku kukupigia simu. Matayo, hiki kitu ambacho unaniambia ni kitu cha ukweli kabisa ama? Uko serious kabisa kwamba umetoka gerezani? Siwezi kukudanganya kabisa Miranda. Da, kusema kweli kabisa kumbe muujiza haijaisha duniani. Alikuwa anazungumza vile Miranda na huku alikuwa anaonyesha kushangaa kweli kweli. Sasa Miranda, nimekupigia simu hapa, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe usiku huu wa leo. Sawa, kuna shida kabisa Matayo, karibu tu nyumbani. Asante, nitakuwa hapo muda si mrefu. Alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu. Akainuka na kisha kurejea ndani. Alibandua picha ya Nasa Hemedi na kisha akaikunja na kuweka mfukoni. Alafu alifungua kabati ambamo alikuwa ameweka mkoba uliokuwa na pesa. Akachukua mabunda matano ambayo yalikuwa yamefungwa kwenye kiwango cha milioni moja moja na kisha kuyaweka kwenye mkoba mdogo. Ruby, sasa endelea na kazi, mimi kuna sehemu nakwenda mara moja. Unakwenda wapi tena Matayo usiku kama huu jamani? Ruby aliuliza vile swali na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kuna mtu ni muhimu sana kuonana naye Ruby, lakini sintachukua muda mrefu, nitakuwa nimesharejea. Alizungumza pale Matayo na kisha alitoka na kuingia kwenye gari ambalo hili lilikuwa limebaki pale nje na kisha aliondoka. Mara baada ya kuendesha gari kwa dakika chache, Matayo alifika kwenye geti la jumba moja kubwa la kifahari. Alisimamisha gari alafu akashuka na kisha kwenda kubonyeza kengele. Mara baada ya dakika kama tatu alisikia sauti za mtu alikuwa anaelekea getini, na komeo la mlango mdogo wa geti likasikika lilikuwa linafunguliwa. Akajitokeza jamaa moja ambaye huyu alikuwa amevalia mavazi meusi. Karibu, alizungumza vile huyu jamaa ambaye alikuwa na sauti nzito hivi. Asante. Jina lako nani? Aliuliza pale swali yule jamaa. Naitwa Broka. Okay, sawa, karibu, Alizungumza vile jamaa huyo na kisha kuingia ndani na kufungua geti na kumtaka Matayo kuingiza gari ndani. Alielekezwa kusimamisha gari mita chache kutoka getini, alafu aliongozana na ujamaa na kisha kwenda hadi katika nyumba kubwa ya ghorofa mbili. Alifungua mlango wa sebuleni na kisha alimkaribisha Matayo mpaka ndani. Mara baada ya kupita dakika chache, mwanamke mmoja mnene aliyevalia gauni refu alionekana alikuwa anashuka ngazi. Matayo alipomuona alisimama na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe. "Oh Miranda," alizungumza vile Matayo kwa furaha. "Oh Mungu wangu Matayo, yaani bado siamini kabisa unajua." Alikuwa anazungumza vile Miranda na huku alikuwa anamfuata Matayo. Alimkumbatia kwa furaha kubwa kweli kweli. Hawezi kabisa kuamini Matayo, bado mwili wangu unazidi kutetemeka tu. Nilikuwa nadhani nazungumza na mzimu katika simu na kumbe ni wewe kweli. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke ambaye tumejua kwamba anaitwa Miranda, na Matayo aliisha kucheka tu. Ni mimi yule yule tu Miranda. Twende juu basi Matayo. Alizungumza vile Miranda na kisha akamuongoza Matayo akapanda ngazi mpaka kwenye sebule ambayo hii ilikuwa ghorofa ya pili huko juu. Hawezi kuamini kabisa Matayo. Jioni ya leo tu nilikuwa na kina Kevo tunazungumza masuala mbalimbali na mara tukaibukia kwenye swala lako wewe. Tulikuzungumza sana jioni ya leo bila kujua kwamba kumbe tayari uko huru na unaweza kuja kwangu. Umeweza vipi kutoka gerezani sasa Matayo? Ni kwamba umetoroka ama? Maana sio kitu cha kawaida kabisa kwa mtu aliyehukumiwa kunyongwa kutoka gerezani. Tumeona kwa miaka hivi karibuni kumetolewa tu misamaha kwa wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. Lakini ni kwa wale ambao walikaa gerezani kwa muda mrefu, wengine waliingia gerezani wakiwa vijana na wamepewa misamaha wakiwa tayari wazee. Na kwako imekuwa vipi tena Matayo? Hebu naomba niweke wazi tafadhali sana. Alikuwa anauliza pale maswali Miranda. Matayo alishika kidogo na kisha alizungumza. Usijali kabisa Miranda. Mimi sijatoroka kabisa gerezani, bali nimetoka kwa njia za kawaida kabisa. Ni kivipi sasa Matayo kusema kwamba umesamehewa ama? Ni msamaha wa rais ndio. Da, shukuri wa Mungu kusema kweli Matayo. Alikuwa anazungumza pale Miranda na kisha kainuka na kwenda kuchukua chupa za bia na kuziweka mezani. Matayo, karibu sana. Nashindwa hata kujua nikupatia makaribisho ya namna gani kusema ukweli. Ni kwa nini sasa usingekuja tangu mchana mpaka unanivamia usiku kama huu Matayo? Samahani kwa kuja bila kuwa na taarifa Miranda. Matayo, lakini hapa ni nyumbani kwako kabisa, unaweza kuja muda wote ule. Pole sana kwa matatizo yaliyokupata, lakini yani bado mwili unaendelea kunitetemeka tu, maana siamini kabisa Matayo. Miranda, japokuwa nimetoka kwa msamaha wa rais, lakini naomba sana usiwatangazie watu kama mimi niko huru. Hii iwe siri yako wewe pamoja na mimi tu basi. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sura ya Miranda ilionyesha wasiwasi kidogo mara baada ya kusikia kauli hiyo. Sitaki kabisa watu wajue kama mimi niko huru, kwa sababu bado wana hasira kabisa na mimi kwa kile ambacho nilifanya. Kwa hivyo kama wakijua kwamba nimetoka gerezani itakuwa ni hatari sana kwangu. Nimekuelewa kabisa Matayo, kwa hivyo usijali. Lakini pole pia kwa mara nyingine tena kwa matatizo yote uliyopitia. Kusema kweli ni makubwa sana Matayo. Nashukuru sana Miranda. Sasa nimekuja hapa usiku kwa madhumuni mawili Miranda. Moja ni kukujulisha kwamba nimetoka gerezani, niko huru kwa sasa. Lakini pili, kuna msaada na uhitaji kutokea kwako. Matayo, wewe sema tu ni kitu gani ambacho unahitaji. Alizungumza pale Miranda. Matayo alitoa picha katika mfuko wake na kisha kumpatia Miranda. Akaikunjua picha hiyo na kisha kuitazama, alafu akamtazama Matayo na kuzungumza. Nasa Hemedi, una kitu gani na huyo mtu Matayo kwani? Aliuliza pale Miranda swali. Matayo alikuwa kidogo na kisha alijibu. Unakumbuka wakati fulani tulishawahi kukutana Dubai na wote tulikuwa tumefikia hoteli moja na tulizungumza mambo mengi, na siku hiyo ulinieleza kuhusu Nasa Hemedi kujihusisha na mitandao ya kigaidi, unakumbuka? Ndio, nakumbuka kabisa Matayo, na nilikuonya sana usimwambie mtu yoyote siri ile ambayo nilikupatia. Unanijua vizuri kabisa mimi Miranda, mimi sio mropokaji hata kidogo. Nina kifua kikubwa cha kuweza kuhifadhi vitu vizuri tu. Kwa sasa Nasa amefanya kitu gani tena Matayo mpaka unaniletea picha yake usiku kama huu?
Nimekuletea picha hapa kwa sababu nahitaji kumjua kiundani zaidi huyu mtu. Lakini Matayo, mimi nakujua vizuri kabisa pale ambapo unapotafuta taarifa za mtu fulani lazima kuna sababu. Hebu niambie Matayo ukweli kabisa, kwa nini unatafuta taarifa za Nasa Hemed? Ni kwamba uko kwenye misheni fulani ama? Yaani kweli kabisa Miranda, niko kwenye misheni. Hakuna hata kupumzika kweli Matayo? Ila umetoka gerezani tu jana unafikia kwenye kazi tu. Ni kazi binafsi yako mwenyewe ama ni kazi za serikali? Ni kazi ya serikali Miranda. Sishangai kabisa kwa nini umetolewa gerezani Matayo. Watu kama nyinyi ni watu muhimu sana kwa nchi hii. Aniambia mission hiyo inahusiana na kitu gani tena? Ni kwamba hivi majuzi zilivuja picha za utupu za mtoto wa Rais Vivica ambazo alipiga akiwa na Nasa Hemed. Naamini kabisa kwamba hata wewe unalijua jambo hilo. Ni kweli kabisa Matayo, najua hilo jambo. Basi Nasa Hemed anahusika katika tukio lile, na tangu zilipovuja zile picha ametoweka, hajulikani kabisa yuko wapi mpaka sasa. Jeshi la polisi linamsaka muda wote na mpaka sasa halijampata kabisa. Lakini Matayo, haya mambo ya picha za utupu kuvujishwa mitandaoni mbona ni mambo ya kawaida tu? Maana kila siku picha za watu zinavuja tu, mambo ya kawaida. Mtu akigombana tu na mpenzi wake anaamua kumkomoa tu kwa kuvujisha picha zake basi. Wengine wanavujisha picha kwa ajili tu ya kutafuta sifa kwamba ametembea na mtu fulani basi. Inawezekana hata Nasa Hemed alifanya vile kusudi kukuza jina lake kwamba anatembea na mtoto wa rais. Hapana, sio kama hivyo ambavyo nafikiria Miranda. Jambo hili haliko kama hivyo. Nasa Hemed ni tajiri mkubwa sana, hana sababu ya kuvujisha picha za faragha akiwa na mtoto wa rais kusudi kukuza jina lake. Ni zaidi ya hivyo ambavyo nafikiria wewe Miranda. Hebu naomba niambie basi Matayo kile ambacho nakifahamu kuhusu uhusika wa Nasa Hemed katika jambo hili. Awali ya yote kabisa Miranda, nataka niweke wazi kwamba Vivica mtoto wa rais ni mtu wangu wa karibu sana, na nimeshawahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi mpaka tulipoamua kusitisha mahusiano hayo, lakini tumeendelea kuwa watu wa karibu sana. Kwa hivyo kitendo cha kumdhalilisha kwa kuvujisha picha zake kimenisikitisha sana mimi, na nataka wote waliohusika katika jambo hili walipe kwa kitu kibaya ambacho wamekifanya. Ni kama nimekuelewa vizuri Matayo, wanataka kulipiza kisasi, si ndio? Aliuliza vile swali Miranda. Ni zaidi ya kisasi Miranda. Basi naomba nieleweshe zaidi nipate kukuelewa. Kwa ufupi ni kwamba kumetokea mfululizo wa matukio kadhaa ya mauaji ya viongozi hapa katikati. Alianza kufariki mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania ambaye ilithibitika kwamba aliuawa kwa kupewa sumu. Wakafariki waziri wa maliasili na utalii pamoja na msaidizi wake ambaye ni naibu waziri, ambao nao walifariki kwa sumu vile vile. Alikuja kufariki waziri mkuu kwa ajali ambayo ni ajali yenye utata mkubwa. Na mwisho kulifanyika majaribio zaidi ya jaribio moja la kumuua kabisa mheshimiwa rais. Unasema kwamba rais alikuwa anataka kuuawa Matayo? Ndio hivyo Miranda. Ilibaki kidogo tu jaribio hilo lingefanikiwa. Ni nani sasa waliofanya jaribio kama hilo? Mimi sina taarifa zozote kuhusu jaribio hilo Matayo. Haijawekwa wazi bado, hata vyombo vya usalama nchini havijui kama kulikuwa na jaribio kama hilo. Kwa sasa bado imekuwa ni siri kubwa sana. Hebu naomba nieleze basi kwa kina kuhusu jaribio hilo Matayo, please. Alizungumza vile Miranda, na Matayo alianza kumweleza namna jaribio la kutaka kumuua rais vile ambavyo lilikuwa limepanga kufanyika na namna vile ambavyo waliweza kumwokoa rais. Kusema kweli kabisa Matayo, umenitisha sana. Yaani hata ukiwa gerezani lakini bado umeweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Ni wazi kabisa kwamba bila wewe rais angekuwa na uawa kabisa. Ni nani sasa waliofanya jaribio kama hilo? Bado hatujajua Miranda. Lakini tunahisi kabisa kwamba Nasa Hemed anahusika kwenye hayo majaribio. Alizungumza vile Matayo na kisha kumweleza Miranda ni kwa nini wanahisi Nasa Hemed alikuwa anahusika kwenye mipango ile ya kumuua rais. Kwa sasa nimeshakuelewa Matayo. Hata mimi nakubaliana kabisa nawe kwamba upo uwezekano mkubwa kwamba Nasa Hemed anaweza kuwa anahusika kwenye hili jaribio. Kwa hivyo sasa nimekuja kwako Miranda kusudi upate kunisaidia na uweze kupata taarifa zaidi kuhusu Nasa Hemed. Alizungumza pale Matayo. Miranda aliinamisha kichwa chake chini na akatafakari kwa sekunde chache na kisha alizungumza.
Matayo, kusema kweli kabisa hapa kwangu zinapita taarifa nyingi sana za watu mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya sana sina taarifa zozote kuhusu Nasa Emedi. Taarifa ambazo mimi niko nazo ni zile zile tu ambazo nilizokueleza siku ile tukiwa Dubai kule. Sikutaka kabisa kujishughulisha kutafuta taarifa zake zaidi kwa sababu hakuna ambaye anaweza kuzinunua. Lakini kuna mtu mmoja anaweza kukusaidia kupata taarifa nyingi za Nasa Emedi. Na huyo ndiye ambaye alinipatia mimi taarifa zile ambazo nilikuambia. Kwa bahati mbaya sana huyo mtu naye amehukumiwa kunyongwa gerezani. Lakini kwa sababu mtandao wako ni mkubwa sana, basi naamini kabisa kwamba unaweza kupata nafasi ya kuzungumza naye. Ni nani huyo mtu? Anaitwa Nabii Peter Oguma. Ni Peter Oguma? Ndiyo Matayo. Nafikiri namjua huyo mtu Miranda. Aliletwa kule gerezani wakati mimi nilikuwepo kule na nilipata nafasi ya kuzungumza naye, akaniambia kwamba hakutenda kosa lolote la mauaji, bali kuna watu walimtengenezea tu kesi ya kuonekana kwamba yeye ameua. Yaani yeye ndio anaweza kukusaidia Matayo. Na alichokwambia Peter ni kitu cha ukweli kabisa. Hakuwa kama ambavyo inadaiwa kwamba aliua. Alitengenezewa tu kesi makusudi kusudi ya hukumiwa kunyongwa basi na afie gerezani. Ni nani hasa huyo Peter Oguma? Ni kwa nini alitengenezewa kesi iliyopelekea hukumiwa kunyongwa? Ni akina nani waliomtengenezea hiyo kesi mpaka hukumiwa kunyongwa? Matayo alikuwa anauliza pale maswali. Miranda alianza kutoa ufafanuzi kuhusu huyu bwana Peter Oguma. Bwana, ufafanuzi ambao Miranda alikuwa anampatia Matayo utaendelea katika episode ijayo. Itakuwa ni episode ya 4 ya msimu huu wa 6 wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.